Na mtazamaji, umewadia sasa wakati wa kuingia ndani ya Jukwaa la Afya. Leo hii tukiwa tunaangazia tatizo la kujitoa uhai. Kwa nini tunaangazia tatizo hili? Kwa sababu kila mwaka mwezi Septemba ulimwengu unaadhimisha siku ya kutoa hamasisho ili kuweza kusaidia watu kuzuia visa kama hivi. Lakini mengi watayasema wageni wangu ambao wako ndani ya studio, na leo hii tumejaliwa kuwa naye Dr. Joseph Nyamiobo ambaye ni mtaalamu wa magonjwa ya akili kutoka hospitali ya Chiromo. Karibu sana kwenye studio.
Asante sana.
Na kando yake tuna Jamila Mohamed ambaye yeye ni mwanasaikolojia. Karibu Jamila.
Asante.
Na pia tuna Isaac Njoroge, yeye ni manusura, yani kwa wakati mmoja, ama atatueleza mwenyewe ilikuwaje kuwaje mpaka na yeye pia amewekwa katika zile takwimu za manusura, na pia baada ya kupitia hali kama hizo hivi sasa maisha yake yako namna gani na anaishi vipi. Karibu sana kwenye studio zetu, na shukran pia kwa kukaribia kutaka kuzungumzia ulioyapitia, manake si jambo rahisi.
Asante sana sana. Sio.
Wengine wakipitia hali kama hizi hawataki kujitokeza peupe, lakini wewe kuja hapa kuzungumza kuhusu yalokusibu, na hakika yatatusaidia sana katika kuendeleza hamasisho dhidi ya tatizo hili la kujitoa uhai.
No. Kweli.
Sasa nitaanza na wewe daktari. Nikianza nimesema kwamba mwezi Septemba umetengwa tarehe fulani na mwezi mzima pia unakuwa kuna hizi hamasisho kuhusiana na tatizo la kujitoa uhai. Pengine kwa nini mwezi Septemba na kwa nini ilionekana kwamba hili tatizo litengewe muda wake ili kuhamasisha watu?
Ni cha muhimu kwanza kujua kwamba kuongea kuhusu kutaka kujitoa uhai si mbaya, kwa sababu ukiongea kuhusu hili shida ndio inasaidia kuhamasisha watu umuhimu wake. Kwa hivyo mwezi wa Septemba kila mwaka tarehe 10 specifically watu huwa wanaongea kuhusu watu waliopitia hii shida ya kutaka kujitoa uhai. Tunaongea kuhusu kuhamasisha watu kutoka kwa vyombo vya habari, kutoka watu walioongea katika hospitalini. Watu kama sisi tunapatia watu usaidizi kwa kuongea kuhusu hii shida. Na uzuri wake ni kwamba inasaidia kupitia runinga na vitu kama hizi kusaidia watu kupata usaidizi. Na inasaidia kupunguza unyanyapaa.
Okay. Pengine kuna takwimu ambazo zimetolewa hadi kufikia sasa za watu ambao wamepata tatizo hili, ambao pengine walifariki na wale ambao pengine walijaribu kujitoa uhai. Kuna takwimu zozote na zinasemaje?
Duniani nzima watu wanaojaribu kujitoa uhai ama wanaoweza kujitoa uhai karibu 77% ni katika nchi za mapato ya chini na ya kati. Na ukiangazia hizo nchi unapata karibu 20% wanajitoa uhai katika njia ya kutumia dawa ya ile sumu ya kutumia katika kwa madawa ya pesticides. Na ukiangalia pia, ukiangazia unapata kwamba ukiangalia katika jinsia, wale wa jinsia wa kike watajaribu kujitoa uhai zaidi mara tatu, lakini wale wa jinsia ya kiume wataweza kujitoa uhai. Kumaanisha wale wenye jinsia la kiume wanafikiria lazima ifanyike. Kwa hivyo lazima ikuwe a successful attempt. Na kumaanisha kwamba pia ni kwa sababu wakati mwingine wanajitokeza wakati ugonjwa umezidi sana. Labda wamedhoofika sana ama wamefika wakati umri, wamefika muda wakati wamesononeka sana hadi hawezi pata usaidizi. Lakini kike watapata usaidizi mapema na hawatakuwa na attempts that zitakuwa zimepita.
Kwa hivyo tunajaribu kusema kwamba tukiangalia takwimu kati ya wanawake na wanaume, wanaume wengi ndo wanakufa kwa kujitoa uhai.
Ndio.
Lakini wanaojaribu sana kujitoa uhai ni wanawake.
Wanawake mara tatu.
Okay, na pengine hicho kinatokana na nini? Nije kwako Jamila, manake wewe mshauri nasaha, na hakika ukizungumza nao wanapokuja kwako, pengine unadhani kwa nini inaonekana idadi ya wanaofariki kutokana na kujitoa uhai ni wanaume, lakini wanawake ndio tunajaribu sana?
Ya, asante sana Mwanahamisi. Ya, kulingana na zile kesi ambazo tuzipata mara nyingi tuona kwamba masuala ya jenda, kina mama sisi mara nyingi tunazungumza wakati tuna matatizo yetu. Hatunyamazi. Saa zingine tuna mambo ambayo inatuleta pamoja kama vyama. Tukienda kwenye vyama zetu tutakula pamoja, tutacheka. Kina Baba wetu, hapo ndio kuna tatizo. Maanake mara nyingi sina uhakika wana zile mikakati ambazo wameziweka mahali pa kuweza kukutana na pia kuzungumza. Wakati labda
Wao mara nyingi utapata wanakutana ni kwenye mpira, waangalie mpira ukiisha kila mtu ende zake.
Watakutana mpirani na kila mtu, hakuna mtu anayezungumza na mwenzake kuhusu mambo yake.
Naam.
Ndio maana unakuta kwamba kina baba mara nyingi, kama kwa mfano ana ile nia, labda ameanza kwa wazo. Kumbuka suicide ni process. Kwanza inaanza na wazo. Yule mtu anaanza kuwaza kwamba labda haya ninayoyapitia. Kumbuka lazima kuna ile nini chanzo. There's a lot that is underlying. Kwa hivyo anakaa anasema hayo ninayoyapitia naona ni mazito, kwa hivyo labda naeza. Kwa hivyo that is an idea, ni wazo ambalo linaanza. Kisha baadaye baadaye, kama kwa mfano atakuwa hajapata suluhu, ndio sasa anaenda to the next level. Next level ndio gani? Sasa ana plan. Kuplan ni kupanga. Kupanga tunakuta mara nyingi kama ni akina baba, hatapanga vile mama atapanga. Mama akifanya mpango wake labda wa kutaka kujitoa uhai, atakaa kidogo, ananunua kwa mfano dawa, ataificha mahali kidogo, akija nyumbani anaangalia watoto wake, anasema labda leo si leo, labda ni wacha niairishe. Kwa hivyo atashinda akiairisha hadi ifike mahali apate usaidizi. Kama ni akina baba, wakati amepanga planning sasa, kwanza zile njia ambazo atatumia ni tofauti. Yeye atataka ile njia ambaye lazima ile suicide ifanyike. Hana options. Kumbuka hana mtu ambaye anazungumza naye, kitu cha kwanza. Yule mama, kumbuka mara nyingi hata jirani akienda kwake atamzungumzia jirani, kisha aseme lakini watoto wangu watabaki bila mama na baba pia, mimi naona wale watoto wa jirani yangu. Kwa hivyo visababu vingi vitamfanya kila akifikiria anahairisha ule mpango wake. Kina baba akipanga, tunaona zinakuwa very successful. Kwa sababu gani? Hata kwa amezungumza na mtu, kisha yeye mwenyewe kwa sababu ameweka mambo mengi ya kwenye mind ama kwenye akili zake, utakuta sasa mambo ni mengi, imefika kiwango kwamba ile sasa point of no return. Ndio unaona kama tutakavyomsikiza labda Isaac akitueleza, ni mambo mengi ambayo huwa yanajiri kabla mtu aseme kwamba nina mpango wa kutaka kujiua. Je, huyu mtu mara nyingi anafikiria, je, wale watu ambao watabaki watabaki kivipi? Tunaangalia suicide as a medical condition. Hatusemi kwamba huyu mtu labda ako selfish ama anajifikiria mwenyewe. Kuna mambo mengi sana ambayo anapitia hasa katika mawazo yake, ndio sasa afikie uamuzi kwamba mimi sasa naona nianze kujipanga. Akimaliza kujipanga sasa ndio tunaona ata attempt.
Kwa hivyo watu hupanga haya mambo, hayaji ghafla.
Hayaji ghafla. Hakuna wakati mtu anaamka siku moja anasema sasa nataka nife. Zile dalili ambazo tutaangalia baadaye huwa ni nyingi ambazo tutaangalia. Huwa huyu mtu bila shaka ameonyesha dalili nyingi. Ni vile saa zingine delicate, very delicate situation. Zingine tu sione, maanake kumbuka it is an issue of the mind. Yale yote anayapanga yanampitia kwenye akili yake, na ikipitia kwenye akili yake, kumbuka at that particular point ametaja kuhusu hamasisho. Akipata hamasisho mahali fulani, huenda akaona kumbe kuna usaidizi.
Okay. We. Yaani nataka nikuache uzungumze tu, manake vile unaieleza yani mtu inamuingia ndani ya akili, lakini sawa, tuwapatie wengine nafasi. Isaac Njoroge, hapa tumekupatia title ya manusura.
Yeah.
Leo tukiwa tunazungumzia tatizo la kujitoa uhai. Ilikuwaje kuwaje mpaka wewe sasa ni manusura?
Asante sana Mwanahamisi. Niseme ya kwamba mwaka wa 2013 nilipoteza biashara, nikapoteza pesa karibu tuongee milioni, zilikuwa milioni 4 na nikapoteza magari mawili. Na before hiyo ifanyike ama kabla nipatane na ile shida, nilikuwa tu niko tu sawa, ninapiga mabiashara na zinaendelea vizuri kweli kweli. Na wakati ambapo nilipatana na ile shida, ikawa ya kwamba sioni kesho itakuwaje.
Si nakumbuka kuna youth ambao tulikuwa nao wakija kwangu kunialika niende nikuwe mgeni wao kwa harambee. Lakini hawakujua ya kwamba nilikuwa niko maskini hadi kualiko, sababu nilikuwa nimeshazama kwa madeni sana.
Wakati huo bado hujapoteza mali ama ushapoteza?
Nishapoteza, nimepoteza. Nilikuwa nafanya hizi mavitu zinaitwa tenders na vitu kama zile. Nikakuwa nimezama, lakini hadi my mom mwenyewe hajui nimezama. Nakumbuka wakati mmoja akinipigia simu ananiambia nimenyamaza sana, sijamtumia kakitu. Lakini sababu ile ujasiri wa mwanaume sitaki kusema ya kwamba mambo yangu yalibadilika. Kwa hivyo nikabaki bado nataka kuonyeshana kwa nje niko sawa.
Ulikuwa na familia wakati huo?
Bado sikuwa nimepata familia.
Ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 26.
26 na ulikuwa na mamilioni.
Yes, nilikuwa nimejituma sana nikianzia.
Hongera.
Kwa hivyo wakati nakumbuka siku moja benki ilipochukua gari moja langu na nilikuwa natembea nyumbani. Sasa sikuwa na fare sababu gari ilikuwa na mafuta na washaibeba. Nakumbuka nikitembea nyumbani nikakuwa nalia sana. Machozi tu yananitoka nikitembea tu, sina hata fare sababu sikuwa na fare. Na nilipofika pale nyumbani, nilipokuwa natembea ndio nikaona najua nalo ni kama likashikana na wale wa kunichukulia gari, likawaka sana, nikasikia ile moto imekuwa sana. Nilipofika nyumbani nikaingia kwa kompyuta yangu na nikatype njia moja, nilikuwa tu natafuta njia moja ambayo ninaweza jimaliza nayo. Lakini nayo internet ikakuwa nyingine sababu ilinipatia njia 1000. Ikaniredirect kwa program ambayo sikuwa najua iko, ambayo inaitwa A Thousand Ways to Die. Na nikaitazama sana kwa umakini nikitafuta ile njia. Kitu moja nilikuwa natafuta ni njia ambayo sitasikia uchungu sana, sababu sikuwa napenda uchungu sana, hata sasa sipendi uchungu sana. Na nikakuwa ya kwamba sina kazi, haya mambo yote yamefanyika, niko pale peke yangu, na hayo mawazo yakakuwa yamekuwa mengi sana. Na mpaka nikachagua njia ambayo sitaisema, na nikachagua mpaka siku ambayo nitafanya hicho kitendo. Lakini kwa huruma za Mungu sikukifanya. Lakini kabla ifike hata wakati niseme sitalifanya, nilikuwa nimejaribu jaribu, and especially after some time niliweza kurudisha gari moja lile ambalo lilichukuliwa na ilikuwa Nissan. Nikakuwa naiendesha sana kwa njia ambazo zinapatana, sijui kwa Kiswahili zinaitwa aje, kwenye gari inatoka ule upande na ingine upande. Nilikuwa natafuta head on collision. Sababu nilikuwa naona ile within some maybe 3 4 5 seconds nimeenda nimefanya ile hesabu yote. Lakini kabla, na nikajaribu sana, na ukumbuke sikuwa na pesa. Kwa hivyo ile kuweka mia kama ni 5 kwa ile gari ilikuwa ni struggle. Na nilikuwa nakosa chakula, lakini napata pesa ya kuweka mafuta ya kwenda kujimaliza.
Kwa sababu ulikuwa una ile nia unataka kuitimiza lengo lako.
Niko na ile nia. So wakati moja niliporudi, nimeziita kwa kitabu ambacho niliandika, ninaziita collision rights. Nilikuwa natafuta collision rights. So wakati moja niliporudi nyumbani nikawa nimefika mahali nasikia sijui nifanye nini, sipati ile accident haikuji, sijui nifanye nini. Na ndio
Sasa ukisema haikuji, ina maana ulikuwa unajaribu lakini ajali inaepukika ama ilikuwa ni vipi?
Kile kitu ambacho kilifanya nifike na nichague ile njia sana ni sababu kwa wakati moja niliona ya kwamba nilijiuliza maswali sana. Sisi binadamu wakati tunapoaga na especially kama ni mambo ya suicide, what next? Hiyo ni nini inafanyika baada ya hiyo? Na hiyo swali likawa sipati jibu vizuri. Kwa hivyo nikaogopa kujiua kuliko kukufa yenyewe. So nikaomba ya kwamba naweza kufa bila kujiua.
Sababu kulikuwa kama Mkristo kuna ile uoga ya kupoteza uhai wa milele na milele. Hiyo ndio ilifanya nitafute zile collision rights. Otherwise hiyo haikuwa ndio njia ya kwanza ya kujimaliza. Kulikuwa na zingine mzuri zaidi, sababu ile hakukuwa na uhakika ya kwamba nitakuwa na ile accident, ya? Kwa hivyo nikakuwa yale maadili ya dini, kuna venye ilikuwa imeniweka usawa kwa kichwa ya kwamba sifai kujitoa uhai. Kwa hivyo nikakuwa nimechagua ile ya accident. Naomba tu ya kwamba from the opposite side naweza patana na lori ipotee njia, ije inipate, itakuwa njia moja kuondoka. Ama nigonjeke or anything, lakini kwa naona kugonjeka itakuwa ngumu,
Yaani ilikuwa sasa sababu unaitafuta kutoka kwa mwingine lakini isiwe ni wewe.
isiwe ni mimi
Lakini unachotaka ulikuwa unataka kuondoka tu duniani.
nataka kuondoka. Kwa hivyo kama nikawa siogopi kifo kama vile naogopa ni wapi huko watu watauenda baada ya hiki kifo. Hiyo ikakuwa ndio imenifanya nitafute collision rights, zitanga collision rights, yeah? So kwa wakati mmoja niliporudi nikarudi kwa nyumba, nilikuwa nimeanza kutoatoa tu machozi ovyo ovyo, na haikuwa kawaida. Ndio nikapata a revelation tu ya kwamba kuna kazi iko mbele, na chapter yenye niko kwa maisha yangu ni chapter maybe 5, lakini kuna chapter zingine ziko mbele. Sababu mimi sikuwa mwanasaikolojia, siko tu hapa, bado niko, mimi ni mwanasaikolojia, lakini niliingia kwa shule baada ya hiyo, sababu nilitaka kwanza kuelewa mawazo ya binadamu, nijielewe kwanza, nipone, ndio nitakuja kuponya wengine. Na hapo ndio nikapata kenye naweza ita purpose ama kusudi la kuishi. Na kitu moja ambacho ninaishi leo ni kukuwa nimeketi kama hapa sahi nikiambia watu ya kwamba kama uko chapter 5 kuna pia chapter 6. Chapter 5 sio yote. Kuna 6, kuna 7, kuna 8. Sababu ni baada ya hiyo nilirudi shule na nikawa mwanasaikolojia na nikawa pia mtu ambaye najituma sana kuambia watu ya kwamba ni sawa. Juu unaona kama sasa ningeenda ule wakati, saa hii niko na familia, niko na watoto watatu na niko sawa. Niko sawa. I mean, hata yale mambo ambayo yalikuwa zile pesa zilikuwa zimepotea na zile biashara zilianguka, zilirudi tu moja kwa moja na bado naendelea tu kurecover pole pole.
Sawa sawa, tutarudi uendelee hapo. Sasa nitakuja kwako daktari. Sababu ya Isaac kusema kwamba anataka kujitoa uhai ni kwa sababu aliona kwamba amepoteza mali zake. Manake ni kijana ambaye alikuwa anajituma. Sasa anaona kwamba mimi nimefanya kazi kwa nguvu, nimetafuta pesa, pesa hakuna, hakuna sababu ya mimi kuendelea kuishi. Je, wale wengine ambao mumewaona, mumewasikia, ambao wametaka kujitoa uhai, wengine wamejitoa uhai, mara nyingi sababu huwa zinakuwa ni nini?
Kwanza kabisa kila mtu duniani ako na hiyo uwezekano wa kutaka kujitoa uhai kutokana kwa kwamba wewe ni binadamu. Tukiangazia kwamba karibu 50% ya binadamu wenye ako na shida za kiakili, ukiangalia back wakiwa watoto wadogo karibu miaka 12, miaka 15, bado walikuwa na some signs za kuonyesha kwamba walikuwa na shida. Kumaanisha wakati mwingine kwamba kuna zile zinaitwa biological factors or genetics, kwamba kwenu familia kuna hiyo history ya mtu kutaka kujitoa uhai ama mtu mwenye amekufa kwa kujitoa uhai, inaongeza the risk for kwako kupata that possibility.
Kidogo kabla uendelee, Isaac, pengine wewe ukiwa nyuma, ukiwa mtoto, kuna wakati mmoja uliwahi jaribu ama kulikuja na hisia kama hizo zikakujia kwamba pengine unataka kujitoa uhai?
Ni kweli. Nilipokuwa darasa la 4, kuna wakati ndugu yangu alinipiga sana na bila hata kujua anything nikatoka mbio, nikaingia kwa nyumba, nikachukua kisu, alafu nikakimbia kwa mto. Kwetu hapo karibu kulikuwa na mto. Na nikikimbia hivi nilikuwa naenda kujirusha kwa ule mto. Na nilipofika pale kwa mto nikapata maji yalikuwa mengi sana, nikaogopa yale maji sababu ilikuwa wakati wa mvua. Lakini kitu ya kushangaza ni ati niliona majirani wananitazamia, ni kama wanangoja nimalize. Kwa hivyo nikaona kutojirusha kwa mto nitakuwa ninawa disappoint. Ni kama mtu ana act movie na hamalizi starring, eh? So Si kujirusha, lakini singerudi tena wasinichekelee. Nikatembea kando ya mto nikaenda.
Na walikuwa kweli unawaona ama ni ulikuwa na hawakuwa wanakuita ama vipi?
Nilikuwa nawaona, haikuwa mbali sana, sababu hawakuniita, wao walishuhudia ile vita ambayo ilikuwa inafanyika.
Oh.
So wakaangalia kila kitu, kulikuwa na kelele mingi, ilikuwa inakaa tu movie ya ukweli.
Mhm.
So wakati nilifika pale kwa mto, nikaibika kurudi tena na nikaona kama watanichekelea. So nikatembea kwa hiyo mto, nikaenda nikaingia, nikaketi mahali chini ya mti na nikachukua kile kisu, nikataka kujidunga nikufe, lakini nikaona bado hiyo hesabu ingiani juu naona nafaa maybe nidunge mara kama 7 ama kama 8, na nikaona sina ile nguvu, lakini nilijikata sana, hata ninakuanga na mark kwa kidole. Nilijikata sana. Na kutoka ule wakati mi naweza sema ya kwamba pale ndio mawazo ya kujitoa uhai ilipandwa kwa mawazo yangu. Kwa hivyo nilipokuwa nakuwa, yale mawazo yakaendelea yakiwa validated, sababu kumekuwa na shida zingine zinakuja, hizo kupoteza hizo mabiashara, yale mawazo yakakuwa ni kama yanamwagiliwa maji, yanamwagiliwa maji. Hivyo ndivyo ilienda.
Na sasa baada ya hicho kitendo ulipokuwa hapo, kuna mtu alikuja akaongea na wewe akakupatia ushauri pengine ndo ukarudi nyumbani ama ilikuwa vipi?
Okay, one, nilikuwa mchanga sana. Kwa hivyo hakukuwa na mtu, sikuwahi pata any counseling, sikuwahi pata usaidizi. Na nilipoenda nyumbani nakumbuka nikimwambia babangu ya kwamba brother yangu alinichapa sana, alafu akani ignore. Na in fact nikikumbuka hiyo kuignore ilikuwa na uchungu zaidi kuliko ile kichapo. Kwa hivyo nikakuwa niko na trauma kwa brain yangu yenye ilikuwa kwa muda sana, mpaka sasa hivi venye nilikuwa mkubwa nikaanza hiyo process ya kupona na maybe kusamehea, sababu ule uchungu ulikuwa tu kwa akili kwa hiyo miaka yote.
Ulikuwa unahitaji mtu ambaye atakupatia, wenyewe anasema shoulder to lean on, lakini hukupata wakati ule.
Yes, sikupata.
Daktari, tuendelee.
Na jinsi alivyosema, kuna pia shida za kisaikolojia kutoka ukuwe mtoto. Unapata zinaitwa adverse childhood experiences. Unapata mtoto mdogo labda anashuhudia jambo ambalo linamtisha ama linamwogofya, anapigwa sana mpaka anafikiria ni kama karibu angekufa. Hayo yanamweka katika akili ya kuwa in a continuous stress. Na akiendelea kuwa mkubwa, unapata sasa hizo experiences alipata akiwa mtoto mdogo zinamweka katika risk ya kuwa na hizi shida za kupata suicidal thoughts. Ingine pia ni vitu zinaitwa social issues ama jambo ambayo za kijamii. Labda unapata watu hawajamiani vizuri kati ya mke na mume, ama watu katika familia moja hawaelewani vizuri. Hizo social issues pia zinachangia katika kufikiria kupata dhiki, kupata shida za kisaikolojia na pia kufikiria kuhusu kujitoa uhai na kupata dhiki.
Okay. Jamila, kuna neno ambalo amezungumza Isaac akisema kwamba alijaribu kujiua lakini akaona kwamba ile njia ambayo anataka kuitumia hatuweza kuifanya, kwa hivyo akaamua kujikatakata. Na baadaye nadhani kwa sababu Mungu alikuwa bado anataka aishi, ilibidi arudi zake nyumbani. Akaona mtu wa kwenda kuzungumza naye ni baba, lakini alipofika kwa baba, baba akampuuza. Je, pale nyumbani jamii nayo inachangia vipi watu kujiingiza katika visa kama hivi?
Okay, asante sana. Yeah. Jamii ni a very important unit, tunaita socialization unit vile alivyosema daktari, kwa sababu pale that is the first socialization unit ambaye kila mtu anazaliwa, unaanza na familia yako. Na wakati kwa mfano mambo hayaendi vile unavyotaka, mahali pa kukimbilia itakuwa kwanza ni familia. Kwa hivyo katika familia utaangalia labda ni nani ambaye atakuwa anaweza kunisikiza, aidha ni baba, aidha ni mama, lakini lazima ukuwe na ule mtu ambaye wa karibu kwako, ambaye unaona kwamba huyu nikimwambia mambo yangu hata nipuuza ama hata ni condemn ama kunijudge. Na ndio maana labda mambo ya Isaac yakaendelea yakiwa makubwa kila kukicha, maanake alikosa ile support ambayo alihitaji at the family level, eh? Na mara nyingi tunaona kwamba familia kuna mambo mengi ambayo watu wanapitia kwenye familia zao ambazo mara nyingi hatutataja.
Separation issues kwa mfano, ametaja daktari. Social issues, labda baba na mama wameachana, mtoto saa zingine hajui ataegemea kwa baba ama ataegemea kwa mama. Shuleni akienda, walimu wanafunza, lakini akili yake iko nyumbani. Labda kuna vita nyumbani, GBV, gender based violence ama domestic violence. Haya yote yatachangia, maanake huu mtoto mbali na kwamba anahitaji kukua katika yale mazingira ambayo yanamsupport, unakuta kwamba sasa kidogo amefinyiliwa, maanake ana kila kukicha anakuwa more traumatized ama anaongeza ile trauma, na trauma mara nyingi ina cause a lot of pain. Kuna huzuni ambaye mtu kila siku anajenga, na akijenga, kumbuka ni kwenye akili. So akili ikijaa, mara nyingi tunaona ni vitu gani ambavyo vitajitokeza, dalili tofauti ambazo dalili tukisema tutaangazia dalili itakuwa ni dalili nyingi sana. Kisha tunaangalia kwamba suicide ama kutaka kujitoa uhai, kitu cha kwanza ni dalili. Cha pili, it is a medical condition. Hatuwezi kusema kwamba huyu mtu saa zingine labda ana pretend ama they are seeking attention, ili akifanya kitu kidogo tu atataka watu wambembeleze. Saa zingine kuna mambo kama haya ambayo yanaongelewa at the family level. This is a very delicate situation ambaye mara nyingi, kumbuka tulisema dalili huwa ziko. Huyu mtu kama atafaulu kwa mfano katika ile kujitoa uhai, ndio tunarudi nyuma tunasema kulikuwa hakuna dalili yote, dalili zilikuweko. Kumbuka alikuwa ignored at the family level. Kwa hivyo familia kama haikumshikilia, hajui akienda labda kwa rafiki yake atamsikiza ama pia atamsema. Kwa hivyo inakuwa sasa tayari ile block, stumbling block inakuwa the first thing. Akipata usaidizi at the family level, huenda hata pia asiendelee na
Hizo fikra.
hizo fikra ama yale mawazo ambayo yanajenga kila kukicha pole pole. Kwa hivyo familia muhimu katika kuzuia ama katika prevention measures. Kisha tunaangalia ama tunaangazia mwezi wa Septemba as a prevention strategy month kwa sababu kuna ile suicide prevention strategy ambaye ni ya 2021 to 2026.
Haya, sawa, ngoja tuende kwenye mapumziko kidogo. Tukirudi tutaanza kuangalia dalili mwanzo, alafu tuende sasa tukaangalie hizo strategy na jinsi gani ambavyo tutaweza kuzidisha hamasisho. Tukitoka hapa leo, pengine kuwe na mtu ambaye yuko katika ile mipango ana kama manake umesema kujitoa uhai ni mipango, watu hupanga. Ni matumaini yetu kwamba tukitoka hapa yule ambaye hajawahi waza asiwaze, yule ambaye pengine umesema kwamba ni medical condition aweze kupata matibabu na wengine pia waweze kusaidika. Mtazamaji, hayo yote ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa tunapata mapumziko mafupi tu, lakini tukirejea tutakuwa tunaendelea, na pia iwapo utakuwa una swali lolote, wataalam ndio hawa, ushauri wa bure utaupata. Tumia tu nambari zetu za arafa ambazo ni 22422, sema nasi, na tukipata muda bila shaka tutakuwa tuna kujibu maswali yako kadri yatakavyokuwa yanaingia. Asante.